Oya, chupa letu la leo linaitwa Keteke. Ni mnamo mwaka 1980 wanandoa walikuwa wakielekea kujifungua mtoto wao wa kwanza. Hapa ni kituo cha treni, kwa hiyo wanasubiri treni kwa ajili ya kuelekea ukweni kwa mwanaume, na hichi ni kituo cha pili cha treni, maana kituo cha kwanza treni iliwaacha. Kwa hivyo wameisubiri treni kwa muda mrefu mpaka wamechoka. Sasa kutokana na hali ya mwanamke ni mjamzito, akaamua kukaa kwanza. Mwanamke anaitwa Atswei, lakini mwanaume anaitwa Boy. Boy akasema twende kituo cha treni kinachofuata, sidhani kama tuna bahati na hapa pia. Akabeba kabisa na mabegi, akamcheki mwanamke kisha akatangulia. Sasa amefika mbele hivi, akageuka. Atswei bado amekaa. Akamuuliza, hivi unakuja au vipi? Atswei akamkata jicho mume wake kisha akasonya. Mjomba akaona oh, akaamua kuondoka. Atswei na yeye akaona isiwe kesi, akajinyanyua pale na tumbo lake, akaangalia begi lake lilipo, akalichukua kisha akafata kwa nyuma. Mjomba akageuka akasema kwamba ninajua hayo matusi ni ya kwangu, lakini sitaki kuyasikia. Kwa hivyo tafadhali nitukane kichwani mwako, hatutaki mtoto asikie pia. Baada ya hapo wakaendelea na safari. Sasa wametembea umbali mrefu mpaka Atswei mwenyewe akahisi kuchoka kabisa, na hii kutokana ukizingatia na yeye ni mjamzito. Sasa itakuwaje? Heyo mtizi! Anyway, mama Kija akajichokea mpaka begi linamdondoka. Lakini ndio hivyo tena, inabidi akaze mpaka kituo kinachofuata. Wakiwa wanaendelea na safari, sauti ya matumaini ikasikika. Yaani walisikia sauti ya treni. Atswei akasema kwamba boy, treni inakuja. Akasema ndiyo, hata mimi nimeisikia. Bibi akapumua da, mwisho wa siku. Sasa boy anaendelea mbele ili awahi kituo. Kumbe Atswei amesimama. Akageuka akamuuliza kwamba sasa mbona umesimama? Akasema ndiyo, tunaisubiri hapa. Boy akamwambia kwamba treni haisimami hapa, tunapaswa kuipanda upande mwingine. Akasema nini? Ndiyo, unajua inakela, lakini haya hatupaswi kuikosa hii. Basi bana, ndio hivyo tena, hakuna jinsi, ikabidi wawahi kwa mbele. Wakati huo wanawahi kituo kinachofuata, treni na yenyewe ndio hiyo inakaribia kuwafikia. Unaambiwa walikimbia sana, kimbia sana mpaka mjomba anamsahau mke wake. Sasa hapa ni mwendo wa kukimbia ili treni isiwaache. Wakati huo treni yenyewe iko mafuta kinyama, lakini kabla hata hawajafika kituo kinachofuata, treni ikawapita ikiwa kibati. Kwa bahati mbaya juhudi zao zote zikafeli, treni ikawaacha maskini. Boy naye akajitahidi kuikimbiza, lakini ndio hivyo tena, wala hata kufanikiwa kuisimamisha treni. Na hili ndio lilikuwa tumaini lao, lakini ndio hivyo tena, imeshindikana. Treni imewapita, wamekimbiza vya kutosha na wameishia tu kuchoka. Na kwa upande wa mama Kija kavuta sumu, ukizingatia pia ni mjamzito. Alichokifanya Boy, akaamua kurudi akachukua mabegi yake kisha akasogea kwa mke wake. Aliposogea akamwambia mke wake kwamba tumeikosa na hii. Akamwambia usiniguse, usisubutu hata kunishika. Akamwambia umepatwa na nini wewe? Akasema wewe umenichafua kila mahali. Baada ya hapo akachukua begi lake kisha akaondoka. Akamuuliza unaenda wapi sasa? Ninaenda nyumbani. Akamwambia hilo ni wazo baya, tafadhali emwacha, hakuna msaada huko kijijini, twende kwa mama yako. Akamwambia wewe simamisha tu treni, simamisha treni. Akamwambia lakini sio kweli, nilifanya hivyo. Oh, sasa iko wapi? Aya, twende tukapande. Niangalie, tayari nimechoka. Uliniambia nikimbie. Sikusema chochote, nilikimbia. Nilikuwa nimepoteza pumzi, lakini niliendelea kukimbia tukijaribu kuipata treni ambayo tungeikosa. Sasa kwa hiyo ndio unanilaumu mimi? Ni kosa la nani? Si ni kosa lako. Alichokifanya mama Kija, akaenda kusimama katikati ya barabara ya treni akasema kwamba treni, njoo na unigonge, maana nimechoka. Tafadhali njoo na uniue, nimechoka. Hii ni nini? Nimechoka. Akakaa kabisa na chini. Alichokifanya boy, akafungua salfeti, akatoa dumu la maji kisha akampelekea mama Kija, maana akaongea sana, atakuwa amechoka. Mama Kija akauma buyu, akamwambia sio kwa ajili yako, sina mpango wa kukupatia maji kwa sababu unataka kufa, ni kwa ajili ya mtoto. Atswei akapokea yale maji kisha akanywa. Na mjomba sio kwamba ampendi mke wake, yote tu ni kwa sababu ya mimba. Akamcheki kwa jicho la kichokozi kisha akasema kwamba upo sahihi, siwezi kuhisi maumivu yako, kwa hivyo ni wazi sikuelewi, lakini haupo peke yako, tupo pamoja kwenye hili. Hauna haja ya kukata tamaa, especially kwenye hii hali. Utaenda nyumbani kwa mamako, utajifungua na utakuwa ni mwenye furaha. Baada ya hapo akasogeza mkono wake kisha akashika tumbo la mke wake akasema, hey, najua hutaki kusikia kinachoendelea hapa nje, kwa hivyo ni bora tu ulale, la sivyo huyu mwanamke utamchukulia vibaya na siku yako itakuwa ngumu kama ya kwangu. Akacheka sana, lakini Atswei akachukua jiwe akamponda nalo mume wake pale pale, akapoteza kumbukumbu. Akamuuliza inauma? Ah, samani, sikukusudia kukuumiza. Boy, Samahani. Boy akamtizama akauliza kwamba wewe ni nani? Na akaongeza kwa kuuliza kwamba hapa nipo wapi? Wewe ni nani? Na ninafanya nini hapa? Boy, huu ni utani na wala hauchekeshi. Ni mimi Atusei, mke wako. Mke wangu? Ina maana nimeoa? Kwa hiyo sasa Atusei akaamini kabisa mume wake amepoteza kumbukumbu. Akaanza kufanya juhudi ya kuweza kumkumbusha, lakini hey, boy akamcheka kinyama, alikuwa anamtania. Akasema umenitisha, nitakuua wewe. Basi bana, kama dakika 10 hivi zikawa zimepita, Atusei akawa anahisi maumivu kwenye tumbo. Boy akauliza vipi tena? Akasema tumbo langu. Boy alivyosogea, Atusei akasema nadhani kwamba mtoto anataka kuja. Hey, akashtuka. Mjomba kwanza ikabidi chapu na haraka amfuatie maji. Akamletea maji, akasema hapana, ninataka maji ya nazi. Hey, mjomba kahaha, anayapata wapi maji ya nazi? Sasa wakati mjomba anajiuliza anayapata wapi maji ya nazi, hey, Atusei alicheka kinyama. Akasema sasa tuko draw, si ndio? Akaenda kuchukua begi lake, akamwambia haya twende. Mjomba akachoka, haamini kabisa hicho alichokutana nacho. Sasa wazee wametembea mpaka hapa mbele, hey, so akamwona panya anapita kwenye kichochoro, we akaita boy. Boy akasema nimeona. Sasa unaenda wapi? Na hakika huyo ni panya tu, tuendelee kusonga mbele. Yaani hapa kila mmoja anaogopa. Sasa boy ikabidi yeye aweze kutangulia, Atusei atamfata kwa nyuma. Alikimbia huyo. Hey, boy akafanikiwa kupita, lakini kwa mbinde. Ikabaki zamu ya Atusei. Kajitengeneza naye akapita na kimbia, lakini mzito huyo. Wamefika kwa Atusei akasema kwamba boy, mamangu atakuwa akigundua ni umbali gani nimekuwa nikikimbia na hili tumbo na nina njaa pia. Mjomba akasimama akasema hapana, atafurahi kwamba ninamletea wajukuu. Unafikiria hivyo? Mama yako alitaka zaidi. Akamwambia mimi mamangu sio mwenye pupa kama mama yako, yeye ndiye aliyeomba kwanza. Kwa hiyo wa kwanza ni wa kwake, wa pili atakuwa ni kwa ajili ya mama yangu. Huku akitembea mshikaji akawa anasema kwamba wa kwanza atakuwa wa kiume kwa sababu kwenye nyumba wanahitaji mtoto wa kiume. Atusei akasema mimi nataka awe wa kike kwa sababu ninataka kumpatia jina la mamangu. Sasa mjomba akawa anasema kwamba yeye hana hata furaha ya kukutana na mama mkwe kwa sababu daima amekuwa ni mtu wa kupiga kelele tu, yani anataka wajukuu tu. Atusei akawa anasema tu kwamba mama yake ana sababu nzuri za kusema hivyo, sio kama mama yake mkwe tu anayetaka kuufungua mdomo. Atusei akasema ana kila sana, kila mara anafoka na anapiga kelele kama mchawi mzee. Akamwambia msubiri, umesema nini hivi sasa hivi? Ikabidi amfuate kabisa, mama yake kaitwa mchawi. Akamuuliza umesemaje? Atusei akasema nini? Akamwambia rudia ulichokizungumza. Nimesema nini? Umemwita mamangu mzee mchawi. Akasema sijasema hivyo mie. Nimekeleka, nahitaji uniombe msamaha. Akamwambia kweli? Kwa hivyo na wewe unaweza kukwazika. Je, wewe una hisia zaidi kunizidi mimi? Ulianza kumuita hivyo mama yangu majina mabaya, lakini nikifanya hivyo kwa mama yako unakeleka. Akasema hebu angalia unachokifanya, hasa mama yako. Je, ndio sababu unataka mtoto wa kike ili aweze kuja kufuata tabia zako na za mama yako? Akamwambia kamwe, afadhali nijinyonge kabla hajazaliwa. Akajibu sasa utakufa. Mjomba akasema sitaki kupata mtu mwingine mwenye tabia kama zako na za mamako. Sasa mjomba akaenda mbele akasimama, kisha akarudi akasema kwamba kwa mawazo ya mara ya pili na kusamea, kwa sababu mama yangu alisema kwamba wanawake wajawazito wanakasirika kila wakati. Na pale pale mzee akaamua kusonga na safari. Sasa mida ya baadaye ametulia hapa, mjomba alivyoona kwamba mke wake amekasirika, akasema kwamba ngoja nikuoneshe kitu cha kufurahisha. Mjomba akanyanyuka akaanza kucheza, yaani ni kama vile anakung'uta vumbi la mashineni. Kaonyesha mpaka staili ya Michael Jackson, lakini Atusei hakuzipenda zote. Alivyoona tu kwamba hakuna chochote anachokifurahia mke wake, ikabidi tu aende kufungua lile begi lake lililoandikwa mziki, na ndani yake kulikuwa kuna redio. Hizi ni redio za kizamani kwa watoto wa 2000, labda waende wakagugo. Sasa hizi redio huwa zinatumia kanda. Sasa mjomba akaplay, ikawa inazingua, mjomba akaichomoa, akachukua kalamu kisha akarekebisha pale, akaanza kuiliwind kwanza. Baada ya hapo akairudishia sasa kwenye redio. Basi akaibeba na redio kuisogeza. Oya, zilipigwa bolingo time pale. Mama Kawasaki alinikanya hapa mjini, nenda pole pole, nitawaambia wanafunzi wa mapenzi waikange roho yako inyauke kama muti. Oya, zilipigwa mpaka za kina Defao. Basi wakajikuta tu wanaelewana na busu likapigwa katikati ya miti ya migomba. Hata hivyo baadaye wanaendelea na safari, kuna kitu boy akakiona kwa mbali, ikabidi aweze kumuita mke wake na yeye aweze kuja kuona. Alipofika pale, hey, ilikuwa ni nyumba bana, na tena kwa mbali kulikuwa kuna moshi unazuka. Hii ina maana kwamba pengine wanaweza wakapata msaada kabisa wa kujihifadhi. Nakumbuka siku nzima hawajala. Sasa boy kwa kuwa anasema kwamba wana njaa, ikabidi sasa amwambie Atusei waweze kwenda pale kutafuta chakula. Sasa si akataka kwenda na mabegi yake.
Atsui akamwambia kwamba wanatakiwa kwanza kuyaficha hayo mabegi, waende wao kama wao. Basi ikabidi wayafiche mabegi na kuja moja kwa moja mpaka kwenye hichi kijiji, lakini begi moja kuliacha lile la mziki. Lakini kabla hawajaingia ndani ya huu uzio, kuna kitu kama mstari mweusi wakawa wameuona hapa. Atsui akasema hii ni ajabu, na nyumba mbili tu peke yake. Boy ikabidi aite, labda pengine kuna mtu karibu. Walivyoona hakuna anayeitika, ikabidi wasogee karibu na mlango. Sasa wakauvuka ule mstari, ikasikika sauti, mnataka nini? Hey, mnataka nini? Alikuwa ni mzee mmoja pamoja na kijakazi wake. Kwanza mjomba ikabidi asalimie, akamwambia kwamba una nyumba nzuri, inaonekana kama ni sehemu ya mfalme na malikia. Mzee kakaza akauliza unataka nini? Atsui akasema kwamba tulikosea njia, hivyo tunaomba samahani. Akataka kuondoka, mume wake akamzuia. Mjomba akasema hapana, huo sio ukweli, hatujapotea. Anasema waliachwa na treni ya asubuhi, wamekuja kutafuta chakula, baada ya hapo wataenda kusubiri treni inayofuata. Mzee akasogea akalishika tumbo la Atsui. Baada ya kuwa amelishika tumbo, akasogeza sikio, akamuuliza unafanya nini? Hoya, gadi yuko standby mzee. Mzee akasema tu kwamba karibu my lady. Hey, tumekuwa tukikungoja kwa muda mrefu. Boy akasema ni mwanamke wangu, wala sio mwanamke wako huyo. Alichokifanya mzee, akaingia ndani. Baada ya hapo akatoka na kichungu ambacho kina maji ndani yake. Sasa haya maji anatakiwa kuiosha mikono ya Atsui. Atsui akakataa kabisa. Boy akasema kwamba hatupo hapa kwa ajili ya kunawa, tupo kwa ajili ya kupata chakula. Mzee akasema kwamba mbona chakula kipo cha kushanta, mnatakiwa kwanza kusafishwa. Atsui akasema mimi hapana, siwezi kufanya hivyo. Gadi akasema hauna chagua bibie, unatakiwa kufanya hivyo. Basi mwisho wa siku mzee akafanya tambiko lake, akawaosha miguu yao. Baada ya hapo wakaruhusiwa kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Basi moja kwa moja mpaka kwenye meza ya chakula. Lakini cha ajabu, Atsui aligoma kabisa kula kile chakula. Kwa hiyo akamwambia kwamba wale chakula wamalize haraka kabla hawajachelewa treni, lakini Atsui hakutaka kabisa hata kukigusa. Sasa baadaye Gadi akaja akauliza kwamba mbona bibi hali chakula? Akasema kwamba mimi sina njaa. Akasema mamangu, unapaswa kula chakula, endapo kama mtukufu atasikia hatafurahishwa na hili. Mjomba akasema ninaweza nikauliza kitu? Kwa nini nyinyi watu mnajali kuhusu mke wangu na wala sio mimi? Mjomba akasema kwa sababu amekaribia kuzaa. Wakashtuka wakauliza kwamba yeye amelijuaje hilo? Mjomba akasema kwamba nadhani ni mjamzito. Tumewahi kuwa na wanawake walikuja hapa wakiwa na hii hali mara nyingi. Tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama na yuko tayari kujifungua. Mjomba akasema yupo sahihi, fanya hivyo kwa ajili ya mtoto. Basi walimkonvinsi mpaka akakubali kula. Sasa wakati wanaendelea kula, wakasikia treni, oya, wakaacha kula. Wakasema treni chapu na haraka sana, inabidi waiwai. Mjomba akajaribu kuwazuia kwamba wageni wanapokujaga hapa hawatakiwi kuondoka, kwani hata walimuelewa, walimuona yeye ndo haeleweki. Wakatoka nje. Mjomba akawasimamisha akawaambia kwamba wala wakamwambie mfalme, pengine hata anaweza akawaambia kwa heri. Wakamwambia afanye haraka. Sasa mjomba kaenda, wakataka kuondoka, bahati nzuri akawazuia tena pale pale. Mjomba akasema hakuna mwanamke anayeondoka hapa akiwa bado hajazaa mtoto. Mjomba akasema excuse me, hatukuja hapa kwa ajili ya kujifungua, tulikuja kwa ajili ya chakula na tulikupa chakula. Ulichukua kitu kutoka kwetu na wewe unatakiwa kuacha kitu kwetu. Yaani mtoto, oya, hey! Wakaona huyu atatuchungia watoto wa kondoo, yani atatutania. Walimweka na lile begi, piga, kisha wakakimbia. Mjomba akasema umenivunjia mziki wangu, lakini hakuna namna, inabidi wachimbe au mbele kama tai. Sasa mtukufu anatoka nje, anakuta kitambo sana gadi wameshamweka, si akakimbia. Huu mstari hakutakiwa kuvuka, ukawaka moto na yeye pale pale alipiga ukunga huyo. Hey, watu kitambo wameshazichana mbuga. Sasa wamefika hapa, Atsui tumbo likaanza kumuuma, ikabidi aweze kumsaidia kibishi. Kambeba hivi imeshindikana, akamgeuza imeshindikana, mwisho siku akamnyanyua tu mzega mzega. Sasa kambeba mpaka, kumbuka kwamba huyu mwanamke ana kilo zaidi ya 80 na bado ni mjamzito. Atsui akaita, boy, je, bado utanichagua katika maisha yako yajayo? Mjomba akamkata jicho, hakumjibu chochote. Wakapacheki mbele. Atsui akasema tumekaribia kufika. Boy akajibu ninajua. Hivyo Atsui akampatia mkono boy ili aweze kumsaidia kunyanyuka, lakini mjomba hakukubali kabisa mkono, akanyanyuka kisha wakaendelea na safari. Anyways, wametembea moja kwa moja mpaka wamefika relini, lakini cha ajabu treni imeshapita, wameikosa tena, na muda sasa ndio unazidi kuyoyoma, jua hilo linazama. Atsui amechoka mbaya mbovu, ikabidi aweze tu kwenda kukaa chini. Boy akasema twende tu tukachukue mizigo yetu tujiunge kwa treni ya jioni, lakini Atsui hana cha kusema, machozi yamemlenga tu kwenye macho yake. Hata hivyo boy ikabidi tu aweze kuifuata ile mizigo, akamwacha Atsui akiwa amekaa peke yake. Sasa wakati boy amejia mizigo yao hapa, hey, akasikia kilio kutoka kwa Atsui. Aliacha mizigo yake mjomba, ikabidi arudi chap na haraka kwa Atsui. Akamkuta Atsui akiwa katikati ya reli amelala na uchungu umemshika. Sasa boy ile kucheki katikati ya mapaja hivi, hai, akaona damu.
Akasema Atsui, una bleed. Atsui akamwambia kwamba anakuja. Akauliza nani? Akamwambia mtoto. Kwanza kabisa alichokifanya mjomba, akavua koti lake na kumwekea Atsui kwenye kichwa chake. Baada ya hapo sasa ikabidi kwenda kutafuta msaada. Aliomba sana msaada kwa shouting, lakini hakuna mafanikio ya aina yoyote. Mjomba mpaka analia, lakini bahati nzuri kuna treni inakuja. Akawa ameisikia, ikabidi anyanyuke huku akiita Atsui, Atsui. Wakati huo wafanyakazi wote kwenye treni wanapiga vyupa tu, unaambiwa wanalewa huku wakiimba nyimbo. Mjomba akasimama katikati ya reli anaipungia mkono treni. Bahati nzuri wakawa wamemuona bana. Wazee wakawa wanamwambia kwamba atoke njiani, chuma imeiva. Lakini mjomba akasimama katikati ya barabara, yani katikati ya reli. Sasa dereva ikabidi aanze kushusha gia taratibu kuipunguzia mwendo. Wakati ngoma inapunguza mwendo, washikaji wakayumba kwenye treni. Wakati huo boy bado yupo katikati ya reli. Ha, bahati nzuri ikawa imesimama. Wajomba wakaanza kumwakia wakamwambia kwamba wewe ni kichaa nini? Boy ikabidi akimbie kwenye dirisha la dereva. Akasema kwamba mke wangu, wakati hawezi hata kuongea vizuri. Mke wangu anakufa. Mjomba basi ndo ikabidi chapu na haraka aweze kushuka kwenye treni kwenda kutoa msaada. Ndio hivyo tena, wazee wote ikabidi kushuka kwenye treni kwa ajili ya kuja kumsaidia bibi. Walichokifanya, wakamleta moja kwa moja mpaka ndani ya treni na kumlaza chini. Huduma ya kwanza ilibidi kwanza wampatie maji ya kunywa. Lakini kabla hata wajampatia hayo maji, Atsui alikuwa tayari ameshazima kabisa. Sasa boy akawaza cha kwanza ili kuweza kumsaidia, akakumbuka ni mziki. Akasema kwamba anahitaji mziki. Akauliza washikaji kama wana mziki, wakasema hapana, hawana mziki. Yaani hata hiyo redio yenyewe hawana. Sasa hapa alichokifanya, ikabidi aweze kuondoka kuifuata redio yake kule kijijini. Lakini huku wazee nao wakapata wazo, wanatakiwa kumuimbia. Na kweli wazee pale pale wakaanza kuitafuta feeling. Oya, walipiga kanyimbo fulani hivi kakilevi. Kwa kweli kalisaidia, kalipelekea bibi kuanza kupumua. Wakasema tuendelee kuimba, tuendelee kuimba. Wazee wakaendelea kuimba. Sasa hapa ndipo utaona tofauti ya mlevi na mtu dry. Walevi wanajali sana. Wakasema bado anaishi. Ikabidi sasa kumwahi mshikaji kabla hajafika mbali. Wakamwambia anaishi. Da, mjomba alikuwa amezipiga hatua, ikabidi arudi sasa. Mjomba alifurahi sana. Atsui akauliza kwamba tumeshafika nyumbani. Akamwambia bado, lakini amekaribia kufika, hivyo atulie tu. Lakini pale pale bibie uchungu kaanza upya. Ikabidi waweze kumpatia kwanza huduma ya kwanza, wakampatia maji. Sasa hapa anatakiwa amsaidie ili aweze kujifungua. Wazee wakawa wanaleta mara spana, wanaleta sijui nini. Mjomba akasema sukuma unaweza, akala mbata. Si ndio ninasukuma ninavyopaswa kusukuma. Mjomba kala kofi mpaka anaona so. Basi akajitahidi, mwisho wa siku Atsui akajifungua mtoto wa kike. Unaambiwa kila mmoja alifurahi mjomba. Washikaji wakaamua kujipongeza kabisa na bia. Basi wakamwimbia mpaka nyimbo mtoto ya kumkaribisha duniani. Na baadaye boy waliyafuata mabegi yao kisha wakarejea kwenye treni. Lakini baadaye Atsui na boy wakiwa wanaangalia katoto kao, washikaji wakauliza, ehe, mke na mume mnaelekea wapi? Mjomba akawaza akasema kwamba Akete. Na hivyo tena chuma ikawaka kwa ajili ya kuelekea Akete. Na huu ndio mwisho wa kichupa chetu safi ambacho kinaenda kwa jina la Akete. Ulikuwa nami explain wako RAMA MTZ94 aka Mbuga Boy. Hivyo usahau ku turn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa RAMA MTZ94. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.